Kwa njia ya moja kwa moja kuhusiana na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja tuanze na taarifa zetu katika kaunti ya Meru. Mtazamaji, taarifa tunazozipokea hivi sasa ni kwamba maafisa wa usalama katika kaunti ya Meru wamewanasa washukiwa wanne na pembe za ndovu mjini humo. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Imenti ya Kaskazini Alexander Musau, ni kuwa pembe hizo zinakisiwa kuwa na kima cha shilingi milioni 1. Washukiwa hao ni Nathan Kirema, Timothy Muthengi na Duncan Mugendi. Hebu moja kwa moja basi tuungane na mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda kutoka katika kaunti ya Meru ambaye amefuatilia taarifa hii ambayo imechipuka muda mfupi tu uliopita. Alan, habari za asubuhi, nadhani unanipata vema kabisa kaka.
Na manzo za kwangu njema kabisa, ila tu za kwako. Lakini hapa katika kaunti ya Meru mwendo wa alfajiri hii leo, maafisa usalama ambao wameweza kutupa ndoano yao katika maeneo tofauti tofauti wameweza kunasa pembe za ndovu ambazo wenyewe wanasema kwamba zinakadiriwa kuwa ama katika thamani kama shilingi 200,000, sio shilingi milioni 1 kama ulivyotaja, ila 200,000 hivi. Lakini unakumbuka kwamba wanaponasa pembe kama hizi, pengine tu ni ishara tosha kwa pengine kuna wenzao ambao pia wamekuwa wakiendesha biashara hii, ila tu pengine hawajakuwa wakinaswa. Lakini sasa iwapo juhudi kama hizi zitakuwa zikiendelea na kuwanasa wale ambao ni washukiwa wa ulanguzi ama pengine uwindaji haramu wa wanyamapori ambao ndio pengine kipato cha utalii nchini, basi pengine ni juhudi ambazo zinazidi kuzaa matunda. Lakini pengine tuzungumze na yule ambaye ni kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini, Alexander Musau, aweze kutueleza tu pengine waliweza kuwashika kuwanasa washukiwa wangapi, na pengine ulanguzi huu ama uwindaji haramu umekuwa namna gani ama umekuwa kero namna gani katika eneo hili la Meru. Pengine karibu sana kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini, Alexander Musau, tueleze tu pengine kwa kina, mmeshika washukiwa wangapi na walikuwa na pembe ya thamani ipi, na pengine mnaendelea na vipi na pengine na uchunguzi?
Ni kweli, ni kweli. Tumenasa actually washukiwa watano wakiwa na pembe za ndovu, the way you have said, valued at a cost of 200,000, and tuliwapata through intelligence. We have had received intelligence because we were working as a multi-agency within Imenti North, na tukawapata wote ambao tunapeleka kotini kesho. Yes.
Na pengine awali pamewahi tokea pengine kwamba wanasa pengine walanguzi ama wawindaji haramu wa pembe za ndovu hapa katika kaunti ya Meru, mshawahi shika pengine ama kunasa wale ambao ni washukiwa?
Hatujawahi hapa town, hatujawahi pata washukiwa, lakini kulikuwa na hiyo information ya kwamba Meru Town kuna hao watu wanauzanga hizo pembe za ndovu, but we were working through diligence and we managed to arrest them. Yes.
Pengine iwapo tutaturuhusu, tunajua kwamba pengine wewe ndio mkubwa pale, lakini uturuhusu tu pia tuzungumze na yule ambaye ni mmoja wa wale ambao ni KWS, wale ambao ni wadau katika shirika la wanyama la KWS. Tueleze tu pengine kufikia sasa mna rekodi ama awali kuna takwimu kuwa zinazoashiria kwamba uwindaji haramu katika eneo la Meru na pengine viunga vyake kama Isiolo, tunajua kwamba eneo la Isiolo pia lina wanyama pori. Kuna takwimu za kuonyesha ama rekodi ya kuonyesha kwamba kuna uwindaji haramu umewahi tokea ama hili ndio la kwanza hapa?
Asante sana ya kwa hii maeneo ya Meru na Isiolo, kwa kweli kumekuwa na uwindaji haramu, but kwa ushirikiano na maafisa wengine wa serikali tumeona kwamba uwindaji umeenda chini na kuna kesi ambazo zinaendelea kotini na tutazidi tu kupambana na hii maneno ya uwindaji haramu.
Na pengine ukitizama pengine juhudi kama hizi ni ndio hatuwezi ingilia sana pengine ule mchakato wa kuweza ama investigations, lakini tueleze tu pengine mchakato kama hii mmeweza kuwanasa mwendo wa alfajiri, pengine ni mitego ipi ambayo mnawawekea ama pengine hamtaki kuambia umma kwa sababu pengine mtawajanjarusha wale ambao ni wawindaji haramu?
Ya, ile tu ningesema ni kutohadharisha wananchi ya kwamba uwindaji haramu ni hatia, na tuko na vitengo ambazo tunashirikiana nazo na huwa tunapata habari wakiwa na pembe za ndovu ambayo kwa hii nchi ni haramu, na tutazidi kupigana na uwindaji haramu mpaka tuhakikishe imeisha kabisa. Ndio.
Shukran kabisa. Naam.
Pia baadaye Manzu tutakuwa tukizidi kuzungumza nao ambao ni maafisa wa usalama hapa, lakini ukitizama tu mwenzangu Edwin akiweza kumulika hapa, hizi ndizo pembe za ndovu ambazo ziliweza kunaswa. Ukitizama zinaonekana ndogo, lakini thamani yake ni ya juu sana, na hivyo iwapo tu pengine juhudi kama hizi zitakuwa zikiendelea kuwekwa na kuweza kuhakikisha kwamba wanawanasa wale ambao pengine ndio wanaanza tu ama pengine wamekuwa wakiendeleza uwindaji haramu wa wanyamapori katika eneo la Meru. Na pia unakumbuka kwamba eneo la Meru ni mojawapo ya maeneo ambayo yana vile vivutio vya utalii, pengine mbuga za wanyamapori. Ukiangalia Meru National Park na pia kando yake ama kaunti jirani ya Isiolo, utatizama kwamba pia ina vivutio vya utalii ambao kuna ile mbuga ya wanyama ya Shaba, na pia ukielekea katika eneo la Laikipia kuna vivutio vya utalii, na hivyo pengine wanapo wanasa wale ambao ni wawindaji haramu watakuwa wakivunja ile pengine vile vikosi ama wale ambao ni wawindaji haramu, na hivyo kuweza kuhitilafiana na pengine ule mchakato wa kuweza kuendeleza uwindaji haramu katika mbuga za wanyama, si eneo la Meru tu, ila pia katika kaunti ambazo ni jirani na eneo zima, na taifa zima la Kenya. Lakini tutakuwa tukiweza pengine kufuatilia kwa karibu sana kuona jinsi mambo yanavyoendelea hapa, kwa sababu tunaarifiwa kwamba watakuwa wakiwasilishwa kotini kuweza kushtakiwa pengine na makosa ya uwindaji haramu ya kupatikana na pengine pembe za ndovu ambazo unajua kwamba iliweza kuharamishwa na serikali. Na hivyo Manzu, katika taarifa zetu za baadaye tutakuwa tukiwaandalia watazamaji wetu taarifa hii kwa utendeti. Manzu.
Asante sana Alan Ochanda kwa kutufungulia jamvi la taarifa moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Meru kuhusiana na suala hilo la uhalifu hasa wa wanyamapori, ambaye bila shaka unapoona kuna pembe za ndovu basi jua kuna ndovu ambaye ameuliwa. Hata hivyo, washukiwa watatu wanazuiliwa hivi sasa na tutaweza kuarifiwa zaidi kitakachojiri baadaye kupitia mwanahabari Alan Ochanda huyu ambaye yuko katika sehemu ya Imenti hivi sasa kaunti ya Meru. Vile vile mtazamaji, mapema hii leo baada ya ule